Jambo nahitaji tuzungumze. Nadhani siku ya kwanza tunakutana nilikwambia nakusaidia maradhi, lakini pia nilikwambia nitakupa kazi. Muda umefika, unahitaji uanze kazi, maana ile kazi tayari nimeshaipata.
Ni kazi gani?
Usijali, ni kazi nzuri sana ambayo inakufaa wewe mwanamke mrembo, na utapata pesa. Baadaye nitakupeleka shopping, kabadilisha haya mavazi yako, uvae vizuri, upendeze, tayari kwa ajili ya kuanza kazi.
Ulinipa donda ndugu, donda ndugu ni gumu kupona, ila siwezi sema sitopenda, nitamkufuru Mola. Unajua
Paula, kikweli katika vitu ambavyo naviogopa ni kucheza na hisia za mtu. I'm not joking, Paula. Yaani hata kama wewe ni uoni, lakini I think utakuwa umegundua the way ninavyokupenda, ninavyokujali na kukuthamini. Unafurahi akiwa hapa?
Nilimpenda sana.
Na sasa je?
Sijui.
Kuliko kunihamisha, unanipenda leo umeniumiza. Ona kila
Daylan, shida nini? Mbona upo kwenye hali hii? Nimekuta unalewa, shida nini?
Kwani umemwona Wanzera?
Wanzera? Kwani kuna shida gani?
Mimi namtafuta Wanzera. Wanzera amepotea simuoni. Unajua Kaka yake alimfukuza nyumbani kwake, akamwambia aje kwangu ili tulee mimba. Sasa nyumbani kwangu hayupo, namtafuta.
Hebu subiri kidogo. Umesema kwamba Wanzera ana mimba yako?
Ana mimba yangu Wanzera, ila mimi nampenda, nampenda sana Wanzera, mimi nampenda Wanzera.
Lakini hivi unavyokunywa pombe mtaani, unaanguka barabarani, unachafuka, ni unajidhalilisha.
Wewe unaongea kwa sababu hajakukuta. Unaniambia niachane na Wanzera? Niachane kumtafuta Wanzera, kipenzi changu mimi? Eh. Kwanza kama vipi nawe potea, unanichanganyia tu mafaili haya.
Naelewa unavyojisikia Daylan, lakini kwa wakati huu naomba nikupeleke kwanza nyumbani kwako.
Acha pombe, kuanzia leo wewe ndo Wanzera, sawa? Umenielewa? Wanzera sasa amenikimbia, ameniacha peke yangu nihangaike. Sasa wewe utakuwa ndio mpenzi wangu Wanzera kuanzia leo. Yaani nitakuchapa mpaka uchanganyikiwe.
Bwana Liam,
Naam dokta.
majibu yako yametoka. Damu yako ipo salama kabisa na una uwezo wa kumtolea figo mgonjwa wako. Hongera sana. Pia nikupongeza kwa moyo wa ushujaa.
Nashukuru sana dokta. Kwa unataka kuniambia uwezekano wa kumsaidia upo?
Uwezekano upo kwa sababu umeamua kumtolea figo. Mgonjwa wako atapona na atakuwa salama kabisa. Nikutoe hofu. Sisi tunatibu tu, lakini Mungu ndo anaponya.
Nashukuru sana dokta. Naamini kwa uwezo wa Mungu mgonjwa wangu atakuwa salama.
Leo umeweza kutoka nje kupunga upepo.
Yeah, leo nafuu kidogo at least. Supokee tu.
Ah, hii ni kwa kwenye michongo yangu kule, si unajua. Sasa hizi nimekuja huku kuangalia, haina haja ya kuwapokelea kwanza.
Kaka, unafanya nini?
Leo ni siku yetu. Nahitaji kupata penzi bora kutoka kwako.
Hapana kaka, nenda tu chumbani kwako.
Kidogo tu. Nataka nienjoy penzi lako Wanzera.
Hapana. Hapana kaka, mimi ni mdogo wako.
Kama nilivyokusaidia, naomba na wewe leo nisaidie tu kidogo.
Bwana Liam, nadhani mimi sina mengi tena kuongea na wewe. Kikubwa tumeshaongea hapo nyuma na maswali yangu ulijibu, vipimo tumeshafanya. Naomba tuende kwa utaratibu. Kuna fomu hapa itakubidi usaini, sehemu unapotokea, majina yako na wazazi wako. Utaanza hapa, utaandika majina yako matatu. Hapa pia sehemu unayotokea na maelezo mengine yanajieleza hapo. Karibu.
Umenipa pigo moyoni, simanzi imejaa usoni, naugulia kimya kimya, unafanya kama unioni, miladani ya sizoni. Akili yangu haitulii, usiku usingizi hanijii.
Paula ananipenda mimi hata kama nikifanya nini.
Na kwa nini umeamua kumuumiza mtu ambaye anakupenda kwa kiasi hicho?
Wewe hilo halikuhusu. Just mind none of your fucking business, dude.
Rudi upumzike. Bado hali yako haijawa sawa.
Liam, hivi ni kweli una uhakika na hicho unachotaka kukifanya?
Naam dokta.
Basi sawa, mimi nikupongeze tu kwa moyo wa huruma kama nilivyokupongeza hapo awali. Ni vijana wachache sana moyo kama wako. Unaweza kwenda nyumbani ukapumzike, tutakupangia tarehe ya kuja kufanyia operation. Hongera sana kwa moyo wa ushujaa. Mungu akutangulie Liam. Bwana Liam, kutoa figo sio jambo dogo, lakini bado una nafasi kwa sababu tayari ulipangiwa operation Bado haijafika. Unaweza kubadilisha maamuzi yako. Fikiria kuhusu hilo. Bado una chaguo sahihi.
Usiende mbali, baki karibu, hata kama sauti yako imechoka. Nishike mkono mpaka mwisho, usiniache peke yangu na machozi. Ukivuta pumzi ya mwisho leo, jua moyo wangu utaondoka pia. Ukifumba macho usiku huu, nitakupenda mpaka mwisho wa dunia. Nilijenga kesho ndani ya tabasamu lako, nikapanda ndoto kwenye macho yako. Sikujua upepo wa maumivu
Naona hali yako sasa hivi imetengamaa. Hakika Mungu ni mwema.
Sijawahi kupata mtu ananipenda kama wewe.
Basi tafadhali usiumize moyo wangu. Kama umeshatambua ni kiasi gani ninavyokupenda, please usinifanye nikajuta.
Si bora ungesema kuliko kuniamisha.
Hongera kwa kupona.
Nilijua unijali.
Nilikuwa na wasiwasi sana juu yako na nilikuwa mjinga pia, ila naomba unisamehe. Bro, shukrani sana kwa kumsaidia mke wangu. Mimi sina cha kukulipa, ila nafikiri Mungu mwenyewe ndiye atakaye kulipa. Na unaonekana ulikuwa na nidhamu sana na afya yako, sababu naona anapumua vizuri, na maana figo zako hazina pombe, zina sigara, zina bangi.
Ah, ah, yeah. Umenipa pigo moyoni, simanzi imejaa usoni, naugulia kimya kimya, unafanya kama unioni miladani ya zizoni. Akili yangu haitulii, usiku usingizi hanijii. Nilitegemea niwe wako mpaka kifo kitutenganishe sisi wawili. Umeniachia kidonda, hakuna wa kunitibia. Maumivu yananichoma ndani, mapenzi yamekuwa adabu kwangu sasa. Kilio, ah, kilio, kilio, kilio nalia mama unaizulumu nafsi yangu kwa hiyo ndio unanikata kabisa. Unitaki tena, sema ni kweli au mi ndoto naota? Si ndio wewe ulisema hata upepo ukija sitokwacha. Leo mbona umegeuka ghafla? Umeniacha nikiwa sina pa kushika. Nilikuamini kuliko yote, nikakupa moyo wangu wote.
Penzi lako lilikuwa safari ya kuniacha njiani nateseke peke yangu. Kama ni mwisho basi sema wazi, nijue mapenzi yamefika pazia, lakini ujue moyoni mwangu jina lako halitafutika milele. Kama ni mwisho basi sema wazi, nijue mapenzi yamefika pazia, lakini ujue moyoni mwangu jina lako halitafutika milele. Kilio, kilio nalia mama unaizulumu nafsi yangu we, kwa hiyo ndio unanikata kabisa. Unitaki tena, sema ni kweli au ni ndoto naota? Si ndio, si ndio
Nimekuletea maji. Sema nimeyafunga kwa sababu ya baridi. Utakunywa. Uko poa lakini. Afadhali sasa hivi unatabasamu kidogo.
Hivi leo Liam hajaja?
Achana naye, usimuulizie. Sawa. Ngoja nikakuangalizie chakula, sawa?
Umenipa pigo moyoni, simanzi imejaa usoni, naugulia kimya kimya, unafanya kama unioni, miladani ya sizoni. Akili yangu haitulii, usiku usingizi hanijii. Nilitegemea niwe wako mpaka kifo kitutenganishe sisi wawili. Umeniachia kidonda, hakuna wa kunitibia. Maumivu yananichoma ndani, mapenzi yamekuwa adabu kwangu sasa. Kilio, ah, kilio, kilio, kilio nalia mama unaizulumu nafsi yangu we, kwa hiyo ndio unanikata kabisa. Unitaki tena, sema ni kweli au mi ndoto naota? Si ndio, si ndio wewe ulisema hata upepo ukija sitokwacha. Leo mbona umegeuka ghafla? Umeniacha nikiwa sina pa kushika. Nilikuamini kuliko yote, nikakupa moyo wangu wote. Kumbe penzi lako lilikuwa safari ya kuniacha njiani nateseka.
Liam, ulikuwa wapi?
Nimechoka kuwa chaguo la pili.
Liam, tafadhali.
Nilitoa sehemu ya mwili wangu ili wewe uishi, lakini mwisho wa siku ulinilipa nini? Uliamua kumpenda mtu mwingine.
Sikujua kama nitakuumiza hivi.
Kosa si lako, ni mimi niliamua kupenda vibaya, kupenda sehemu ambapo sipendwi, sehemu ambapo sithaminiki. Hauna kosa Paula.
Na nimekumisi sana.
Beni, lakini kumbuka wewe ulinichiti.
Unajua kichuguu bila malkia hakiwezi kujengeka hata kidogo. Na wewe ndo malkia wangu. Na ndo maana nilikuomba msamaha. Na siwezi kurudia tena kufanya kosa lile ambalo nilikwisha kulifanya mwanzo. Kwa sababu mpaka sasa nishatambua unanipenda kiasi gani. Nitakuwa mwanaume mjinga sana kama nikirudia yale ambayo nimeyafanya mwanzo. Mimi ni mamba. Hauwezi sikia kwamba mamba yupo kwenye msafara wa kenge, ila ni kenge ndo huwa yupo kwenye msafara wa mamba. Mimi ujinga wangu nishaufanya kuwa uelevu. Tafadhali naomba turudi nyumbani.
Paula, leo nimekuja kukuaga rasmi.
Unamaanisha nini kusema unaniaga?
Unajua, hata kama sijui kusoma, lakini vitendo naviona. Mimi nimeamua kukuacha na mtu wako ambaye unampenda.
Unamaanisha sitokuona tena?
Paula, ni bora mimi niondoke. Nishaweza kusema tu nikutakie maisha mema.
Liam, tafadhali usinifanyie hivyo. Tafadhali.
Nimejifunza kuwa unaweza ukampenda mtu, ukamthamini, ukamfanyia kila kitu, lakini still bado asione thamani yako. Paula, Paula, wewe baki na mtu wako, acha mimi niende.
Nilikuamini kuliko nilivyojiamini, nikakupa moyo wangu bila masharti. Sasa nabaki na maswali hewani. Je, mapenzi yetu yalikuwa hadithi tu ya muda mfupi? Kila kona ya mji inanukia jina lako, kila wimbo redioni unanirudisha kwako. Najaribu kusahau, lakini kumbukumbu haziniwachi. Uliniacha na kivuli cha mapenzi, ukaniacha na majeraha yasiyo na dawa. Nilidhani tutafika milele, kumbe nilikuwa napenda peke yangu. Machozi yananitoka kimya kimya, nikijifanya niko sawa mbele ya watu, lakini ndani nimevunjika vipande, kwa sababu bado nakupenda hata baada ya kuniumiza. Niliona dalili lakini nikazipuuza, Nilisikia maneno lakini nikachagua kukuamini. Uliniahidi nyota na mwezi, leo hata salamu zako hazipo. Ninatembea kwenye barabara tulizopenda, kila hatua ni kama sindano moyoni. Uliposema nitabaki, sikujua ulikuwa unagana kimya kimya. Labda siku moja nitapona, labda nitajifunza kupenda tena, lakini leo acha nilie kidogo, kwa sababu kuachwa na unayempenda si jambo dogo. Uliniacha na kivuli cha mapenzi na moyo unaopiga kwa maumivu. Ningekuchukia labda ningesahau, lakini bado nakutakia mema kwa mbali, kwa sababu mapenzi ya kweli haishi kirahisi. Hata kama mmoja naondoka, mwingine hubakia akiumia.